Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Yesu. Pia nakukaribisha pia katika kipindi kwa jina la Yesu. Ni muda mwingine mzuri wa baraka ambaye Bwana ametupa ya kwenda kujifunza neno la Mungu. Amen. Baada ya kufungua kwa maombi, tutakwenda kuangalia somo letu la siku ya leo ambayo inahusu kwa habari ya ufahamu. Tutazungumza nguvu ya ufahamu, nguvu ya ufahamu, nguvu ya ufahamu. Wapendwa, ufahamu ni kitu cha maana sana, maana sana. Somo linasema kujitambua huleta wokovu, kujitambua huleta wokovu, ama ufahamu huleta wokovu. Kuna vitu unaweza ukapona, kuna mambo unaweza usitumbukie mabaya na maovu, kwa sababu umepata kutambua ni mabaya, ama kwa sababu umeelewa hili jambo sio sawa, na kule kuelewa inakufanya usitumbukie. Kwa nini watu wengi wanatumbukia ama tunatumbukia vitu? Ni kwa sababu wakati mwingi hatuna ufahamu na jambo lile, tunaingia mambo ambayo hatuna ufahamu. Sasa kuingia jambo ambalo hauna ufahamu nalo, una uhakika kwamba litakuangamiza, haitaleta wokovu kwako, kwa sababu unafanya jambo ama umeingia mahali ambapo hauna ufahamu. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo somo linasema kujitambua huleta uponyaji ama kuleta wokovu. Unaweza ukawa ni mtu mkubwa, unaweza ukawa nabii wa Mungu mkubwa, unaweza kuwa kesho wewe ni daktari mkubwa, unaweza ukawa kesho mwalimu mkubwa, nabii mkubwa, mtume mkubwa, mchungaji mkubwa, lakini je, unajitambua? Mungu atusaidie sana. Unajitambua? Kwa sababu nimekuambia kujitambua huleta wokovu, na kujitambua inakufanya utembee katika hali ya kujitambua ama kutembea kwa nidhamu, maana unatambua wewe ni nani. Wewe ni nani? Unatambua wewe ni nani. Haijalishi watu wanakuonaje kwa sasa, lakini ni vema ukajitambua wewe ni nani. Mfano ni binti, unahitaji baadaye kuwa na ndoa bora. Lazima ukiwa unatamani hivyo, ni lazima uache michezo ambaye haina maana. Uache kurukaruka na kila mwanaume, kwa sababu itakufanya ushindwe kufikia ile ndoa ambayo unaipigia picha. Kadhalika na mwanaume naye hivyo hivyo. Unataka labda basi kuwa mwanafunzi kesho bora, lazima kuna mambo unaepukana nayo ili uweze kufuatilia ndoto yako. Bwana tusaidie sana. Na ni muhimu sana kujitambua, wana wa Mungu. Watu wengi waliojitambua wameokoka. Nikisema wameokoka, sijasema hiyo wokovu ambayo tunazungumza ya Yesu tu Kristo, lakini kuna maeneo mengi katika maisha yameokoka kwa sababu amejitambua. Mungu atusaidie sana. Amejitambua. Nilisikiliza mtu mmoja siku moja amesema amepata ukimwi akiwa ameokoka, si ndio? Sasa nisikilize, kupata ukimwi wakati umeokoka, la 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 la, hiyo sio sawa. Bwana atusaidie sana. Hiyo sio sawa sana, hiyo sio sawa. Wazi ni kwamba ni kweli ulikuwa umeokoka, lakini hukutambua ile wokovu uliofanyaje, uliopata. Bwana Yesu atusaidie sana. Ama basi hatujui ni kwa njia gani, ufafanuzi mkubwa kwamba ni kwa njia gani alipata ukimwi, lakini ukweli ni kwamba ni muhimu kujitambua. Bwana atusaidie sana. Wewe ukijua ni muumini, umeokoka, unamfuata Yesu, lazima. Juzi tulijifunza Jumapili kwamba binti aliyomfahamu Yesu anaishije, mtoto aliyomfahamu Yesu anaishije, si ndio rafiki? Mama aliyejitambua anaishije, baba aliyejitambua katika Kristo anaishije. Lazima uishi sawa na neno la Mungu, na kuishi sawa na neno la Mungu ni kuonyesha umemtambua huyo Mungu unayemfuata. Mungu atusaidie sana. Naomba tusome kitabu cha Ibrania 2 mlango wa 2. Naomba unisomee kwa haraka kidogo ili tuweze kusonga mbele. Waibrania mlango wa 2 mstari wa 3.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Amen. Bwana asifiwe sana. Ya, Biblia inasomeka kwamba sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii. Inaonyesha wazi kwamba kutambua jambo inakufanya ujali, si ndio jamani eh? Na katika kujali, kujali inaleta wokovu. Tuko pamoja eh? Ndoa yako iwe salama ni lazima ujali, sawa jamani eh? Ujana wako uwe salama ni lazima ujali. Tuko pamoja? Mungu atusaidie sana. Hauwezi kuwa salama wakati ujali. Anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Lazima ili uokoke mahali fulani, uokoke kwenye ubinti, usiharibu ubinti wako, usiharibu kazi yako, usiharibu biashara yako, ni lazima ujali. Usiharibu huduma yako, ni lazima ujali. Usiharibu mahusiano yako, ni lazima ujali. Kama ujali, uwe na uhakika kwamba lazima hakuna wokovu. Kama ni ndoa itakufa, kama ni uhusiano utaharibika, kama ni masomo utashindwa. Si kwa sababu shule unayosoma sio bora, ni kwa sababu umeshindwa kujali. Bwana atusaidie sana. Kujali. Tuko pamoja eh? Kujali. Nimekwambia kujali huleta nini jamani? Wokovu. Lakini kutojali huleta maangamizi. Kwa sababu ujali, basi inaharibika maana ujali. Bwana atusaidie sana. Lazima tujue kujali. Unafanya biashara, unafanya kazi, umeajiriwa kwenye kampuni mahali, lazima ujifunze hali ya kujali unachokifanya. Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Gari itembee inahitaji vitu vingi. Amen. Inahitaji nini? Gari itembee inahitaji tairi, si ndio? Gari itembee inahitaji maji. Gari itembee inahitaji weli, sawa jamani? Sasa hivi vyote unatakiwa ujali wakati unaendesha gari. Mojawapo kati ya hizo ikipata shida, gari haifanyi nini? Haitembei. Si vyote vina shida. Labda ni eneo la maji hujafanyaje? Labda ni eneo la weli hujajali. Labda ni tairi hujajali. Sasa lazima, kwa sababu hujajali, basi uwe na uhakika safari yako haifiki kwa sababu hujafanyaje? Hujajali. Unaishia njiani, si ni kweli? Unaenda Arusha, unafika mahali, ufiki Arusha, unaishia katikati ya njia. Kwa nini unaishia katikati ya njia? Ni kwa sababu hujajali. Hujajali. Siku moja mwalimu mmoja alisema, dereva mzuri ni yule kabla hajaanza safari anaangalia mpaka na spare tire aliyo nayo, kwamba je, ni salama, kwamba nikitembea njiani labda nikapata pancha, nina spare tire ya kuweka. Kujali. Ufanyaje rafiki? Kujali. Faulu masomo yako shuleni lazima ujali. Zingatia. Sawa jamani? Na ili ujali, nimekwambia lazima ufahamu. Kwa hivyo leo pia maombi yangu kwa Mungu kwako ni wewe upate ufahamu. Ni wewe upate ufahamu. Kwa sababu ufahamu unaleta wokovu. Hakuna ufahamu, hakuna wokovu. Hakuna ufahamu katika masomo unayosoma, hakuna kufaulu. Kwa nini hakuna kufaulu? Hauna ufahamu na masomo unayofanyaje. Hauna ufahamu katika ndoa, we na uhakika ni muda unapoteza, lakini ile ndoa itaharibika, maana hauna nini jamani? Hauna ufahamu. Hauna ufahamu katika biashara, ni biashara itakayekufa, maana hauna ufahamu. Hauna ufahamu katika kampuni, ni lazima hiyo kampuni itakufa, maana hauna ufahamu. Bwana atusaidie sana.
Na nazungumza leo pia habari ya vijana wachache waliojitambua. Ni vijana. Ni nani jamani? Ni vijana. Bwana atusaidie sana. Vijana. Mojawapo ni kijana anaitwa Daniel. Nani? Daniel. Daniel ni kijana aliyojitambua. Naomba tusome Biblia zetu tumwangalie huyu kijana anayeitwa Daniel. Ni kijana aliyejitambua. Bwana atusaidie sana. Israeli walipopelekwa uhamishoni, Daniel alijitambua, na katika kujitambua kwake alijinyima kunywa baadhi ya vinywaji na baadhi ya vyakula. Ni kweli sio kweli? Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Sawa baba, tuko pamoja kanisa la Bwana. Alijitambua na kujitambua yeye astahili kula hiki chakula, astahili kula hiki kinywaji, astahili kuvaa hii mavazi. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Na kule kujitambua ilimpelekea Daniel kujiwekea nidhamu, si ndio? Na baadaye ameleta wokovu kwa Israeli. Tuko pamoja kanisa la Bwana. Alileta wokovu. Baadaye Mungu wake aliaminiwa mpaka na watu mataifa. Kwa nini? Ni mtu kijana ambaye amejitambua, ametambua wokovu wake, ametambua wokovu wangu hainiruhusu kula hivi, hainiruhusu kunywa hivi, hainiruhusu kutembea hivi, na akajaribu kujinidhamisha kwamba akajiwekea nidhamu. Bwana atusaidie sana. Na haijatosha, si yeye peke yake, aliwawekea na vijana wenzake Shadrach, Meshach na Abednego waliokuwa naye katika ile nchi. Ni kweli sio kweli? Alijitambua. Naomba tuangalie Daniel. Daniel mlango wa kwanza. Tungependa tusome mistari zaidi ya 8, lakini kwa sababu ya muda naomba tusome mstari wa 8. Lakini andika mwenyewe mstari wa kwanza hadi wa 8. Lakini tusome tu mstari wa 8 kwa ajili ya muda. Inasemaje? Amina.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake.
Lakini Daniel aliazimu moyoni mwake.
Ya kuwa hatajinajisi kwa chakula cha mfalme, wala kwa divai aliyokunywa.
Hatajinajisi kwa chakula ya mfalme, hata kwa divai. Tuko pamoja? Amen. Tuko pamoja wana wa Mungu, eh? Sasa wakati utambui, unaweza ukala na vingine ambavyo hairuhusu imani yako kufanyaje? Kula, si ndio? Unakunywa vingine ambavyo imani yako hairuhusu kufanyaje? Kunywa. Kwa hivyo ni muhimu leo umwambie Bwana, Bwana akupe ufahamu. Mungu atusaidie sana. Akupe ufahamu. Kwa sababu wapendwa, nilishakwambia tena siku moja kwamba watu wengi wamesikia habari ya wokovu. Mungu atusaidie sana. Watu wengi wamesikia habari ya wokovu, watu wengi wamesikia habari ya Yesu, lakini wanahitajika watu ambayo wataonyesha njia, si ndio? Mungu atusaidie sana. Daniel katika ile nchi, si kwamba Mungu wake ni mgeni, alishasikika, lakini Daniel katika ile nchi alionyesha kwamba anayemwamini huyu Mungu wangu anaishi hivi. Mungu atusaidie sana. Lakini leo wewe huwezi kumuonyesha Mungu wako kwa vitendo. Utaonyesha kwa maneno, kwa kuzungumza, lakini twende kwenye vitendo. Tumuonyeshe Mungu kwa vitendo. Unashindwa kumuonyesha Mungu kwa vitendo. Unabaki unasema Mungu yuko moyoni. Mungu yuko? Hii si kweli. Lazima uonyeshe. Lazima mwili wako umuonyeshe Mungu. Paulo akasema, tangu sasa mtu yoyote asinitaabishe, maana mwilini mwangu nimebeba chapa za nani? Chapa za Kristo. Lazima mwili wako uwe una chapa ya Kristo. Mavazi yako yawe yana chapa. Kula yako iwe ina chapa. Sio kila chakula. Mtu aliyeokoka usikula damu, wewe unakula damu. Si ndio? Unakula mizoga, hauruhusiwi. Mungu atuponye sana. Lazima kuwa na ufahamu.
Lakini tutamwangalia kijana mwingine anayeitwa Yusufu. Bwana atusaidie sana. Nayo tutapata kwenye kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 9. Nazungumza habari ya kijana aliyejitambua. Au vijana naamini watakusaidia. Wako vijana wengi, lakini basi tutaangalia kwa siku ya leo vijana. Kijana anaitwa Yusufu. Alitambua, alijitambua yeye ni nani. Alijitambua anambeba Mungu. Na ni kijana alikuwa hajaoa.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Naomba soma.
Hakuna mtu mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hukunizuia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe ni mkewe. Nifanye ubaya huu mkubwa nimkose Mungu?
Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu anamwambia mke wa Potifa, baada ya mke wa Potifa kuhitaji kufanya dhambi na Yusufu, Yusufu anamwambiaje? Katika nyumba hii hakuna aliye mkuu zaidi yangu, na vyote vimewekwa mikononi mwangu isipokuwa wewe, maana wewe ni mke wa nani? Hii ni kujitambua kwamba nina mipaka ndani ya wokovu, nina mipaka ndani ya nyumba ya Potifa, nina mipaka katika biashara, kampuni niliyoajiriwa, nina mahali sifikii, si ndio? Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Nina mipaka, niko ndani ya nyumba ya mtu, sijaruhusiwa kufika chumbani. Mwenye nyumba amenikaribisha sebleni. Ni vizuri uishie sebleni. Sawa jamani? Bwana atusaidie sana. Alafu nisikilize. Kuna watu wa kadhaa wako pale. Yuko mke wa Potifa, yuko Potifa, yuko Yusufu, yuko na Mungu. Amen. Kuna kitu kimoja uelewe. Sawa jamani, jamani, wa mwana wa Mungu. Kuna kitu muhimu sana uelewe hapa. Yusufu hajasema nimtendeje mwanadamu dhambi kuu namna hii. Sawa? Amesema nimtendeje nani? Mungu dhambi kubwa namna hii. Mungu. Amen. Sikiliza rafiki, nilikufundisha Jumapili. Aliyotuwekea taratibu za kuishi ni Mungu, si ndio? Bwana atuponye sana. Na kwa kuwa ni Mungu ndiye ameweka taratibu za kuishi, yaani unapovunja kumharibia mwingine ama kumuibia mwingine ama kuzini na mke wa mwingine ama kumuibia mtu mwingine, kabla ya kumkosea huyo uliomuibia, umetangulia kumkosea Mungu. Sijui kama tuko pamoja eh? Kwa nini? Hizo taratibu sio huyo unayemtendea ndiye ameweka, sawa? Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Aliyoweka ni Mungu. Kwa hiyo wa kwanza unayemkosea ni Mungu. Yusufu akasema, tamtendaje Mungu wangu dhambi kubwa namna hii? Kwa nini? Ni Mungu ambaye ahitaji, amen, Yusufu afanye hiyo dhambi. Bwana atusaidie sana. Tuko pamoja eh? Wote tunajua habari ya Abrahamu na Abimeleki, sawa? Abrahamu na Abimeleki. Abimeleki alipomchukua mke wa Abrahamu, Mungu alimwambia, wewe na watu wa nyumba yako wote mmekuwa tasa. Ni nini? Umemchukua mke wa mtu. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo, nini nataka nikwambie mtu wa Mungu? Mungu anamwambia mwanaume mpende mke. Mpende nani? Wakati huo Mungu anakuambia mpende, na saa hiyo umpendi. Sio tu ile mwanamke umemkosea. Namba moja iliyomkosea ni Mungu aliyesema mfanyaje? Sawa jamani eh? Mungu akasema tii na usitii. Sio yule umemkosea ambayo umtii. Namba moja uliomkosea ni Mungu aliyesema fanya nini jamani? Anasema usimchokoze mtoto, ukamchokoza mtoto. Kabla ya uchokozi wa mtoto, mtoto umemfikia, Mungu umemfikia, Mungu ndiye ametangulia kumchokoza. Maana yeye ndiye amesema usimchokoze nani? Sijui kama tuko pamoja.
Mungu atusaidie sana. Unajua kuna saa tunafikiri tunawatenda watu, lakini kumbe sio watu tunawatenda, ni Mungu ndio tunafanya nini? Tunamtenda. Kwa nini? Ni Mungu ndiye aliyetuwekea taratibu za kuishi, na kwa kuwa ni Mungu ndiye aliyeweka taratibu za kuishi, yaani unapoharibu moja ya taratibu ambazo Mungu ametuwekea, sio muyo unamharibia, ni Mungu aliyoweka hizo utaratibu. Yusufu akasema, nawezaje kumtenda Mungu wangu dhambi kubwa namna hii? Mungu akusaidie. Bwana atusaidie sana. Mungu akusaidie. Usiwatendee watu, usiwafanyie watu, kwa sababu si watu unamfanyia, ni Mungu aliyosema usifanyaje, usifanye hivyo. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Lakini jambo lingine, ufahamu ni nini? Ni kushika mausia ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio tu mahusia ya Mungu, ni kushika mahusia ya baba yako. Sio tu mahusia ya baba yako, ni kushika mahusia, taratibu ya kampuni, taratibu ya shule unayosoma, ikakuwekea taratibu zake kwamba sisi shule yetu taratibu zetu ni hizi hapa prrrr, mpaka mwisho. Sawa jamani, eh? Na uzishike. Kutoshika ni wazi kuonyesha hauna ufahamu, si ndio, eh? Mungu akasema mpende mke, usimpende, wazi unaonyesha kwamba hauna ufahamu. Hauna nini? Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba tumalize kwa kitabu Zaburi 119 mstari wa 100, mstari wa 100. 119.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina. Sikiliza hiyo vizuri.
Mausia yako ni matamu sana kwangu, kwa kuwa nimeyashika mausia yako.
Biblia nyingine nisomee. Bwana atusaidie sana.
Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako.
Ndio. Sasa angalia Daudi, mwandishi wa Zaburi hii anasemaje? Ninaye ufahamu. Ninaye nini jamani? Kwa nini unaye ufahamu? Anasema nimeshika mausia yako. Kwa hivyo ufahamu ni kushika kile unachofundishwa. Ufahamu ni kushika kile ambacho Mungu anahitaji. Hiyo ndio ufahamu. Wakati ushiki, wazi unaonyesha hauna nini jamani? Ufahamu. Umekwenda shule, ushiki taratibu za shule, kesho utarudishwa shule. Kwa nini? Hauna ufahamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati mwingine Biblia inamuita yule aliyofundishwa na asifundishike, anamuita mpumbavu, si ndio? Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Kwa hiyo maombi yangu kwa Mungu kwako kwa siku ya leo, nguvu ya ufahamu. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya ufahamu. Hauna ufahamu, hamna lolote. Mungu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Nguvu ya ufahamu.